Ladies and gentlemen, hope you are doing well wherever you are. I'm also doing excellent. I'm on set to give you updates on the current affairs in this nation. And today, I'm surprised and I don't even understand what is going on in this country, Kenya, when it comes to justice. According to the constitution that was promulgated in the year 2010, gives Kenyans freedom. And nobody is above the law, and we need to follow the law. I think you have seen how court has been summoning the acting inspector general to go and answer some questions, but Masengeli is alleged not to attend even a single sitting in court to respond to some of the questions up to the moment. Before I proceed, I'm requesting you, if you are watching but you have not subscribed, please consider subscribing. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications. The moment we upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Those who are subscribed and those who are watching, I want to say thank you. Be blessed by our Supreme Being because you are supporting me a lot. Back to today's analysis, I'm going to use both Swahili and English where possible and where due. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. Mimi mwenyewe nashangaa ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi ninaamini kwamba nobody is above the law. Siku ya Ijumaa wiki jana, jaji wa mahakama ya juu Lawrence Mugambi aliweza kumhukumu kaimu inspekta jenerali Robert Masengeli kwa kudharau mahakama, maana mahakama ilikuwa imemwagiza Masengeli kufika katika kikao cha mahakama ili kujibu mashtaka ya madai ya mauaji ya baadhi ya Wakenya wakati maandamano ya vijana wa Gen Z yalipokuwa yakiendelea humu nchini. Maana inadaiwa kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kuaga dunia wakati wa maandamano na masuala mengine ya abductions. Lakini Masengeli hakuhudhuria kikao katika mahakama hata kimoja, na jambo hili liliweza kusababisha jaji wa mahakama ya juu Lawrence Mugambi kumfungulia mashtaka na kumhukumu kifungo cha miezi 6 kwa kudharau mahakama. Lakini hadi kufikia sasa hatujaona Masengeli akijipeleka yeye mwenyewe ili kufuata sheria ambayo iliamuliwa, iliyotolewa na jaji wa mahakama ya juu. Lakini nimeona jaji mkuu ambaye ni Martha Koome aliweza kusema walinzi waliokuwa Kwa Jaji Lawrence Mugambi waliweza kuondolewa na dereva wake naye aliweza kuondolewa, na sasa hivi yule jaji ambaye alimhukumu kaimu inspekta jenerali Masengeli amenyang'anywa driver na walinzi wake. Lakini Martha Koome, kuna kitu ambacho wakati alipokuwa anazungumzia waandishi wa habari alisema penye Kenya imefika, mambo ya kutishwa hayana nafasi, ila tu Judicial Service Commission itafanya maamuzi kulingana na sheria, kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. This is what Martha Koome said when she was addressing the media. She said Judicial Service Commission strongly condemns this act of intimidation and assures judges, judicial officers, and staff that the independency of the judiciary is guaranteed under the new constitution that was promulgated in the year 2010. And that is what Martha Koome told Masengeli when she was addressing the media. Now, I'm asking myself, nani huyu ako juu ya sheria? Wakati Mugambi alipofanya maamuzi haya, walinzi wake waliweza kuondolewa na dereva. Kumaanisha Masengeli hakufurahishwa na uamuzi wa Jaji Lawrence Mugambi. Ndio maana sasa hivi jaji huyu anayapitia. Je, ikiwa mtu amekosa, ikiwa mtu ameenda kinyume na sheria ambayo tunaitumia humu nchini, hastahili kufuatiliwa? Ni nani huyu tena yuko juu ama yuko zaidi ya sheria ambayo Wakenya wanaitumia? Maana tumeona Masengeli yeye hafuati sheria kwa sababu amekuwa akiagizwa kufika katika mahakama na kujibu mashtaka yale ambayo ameshtakiwa, lakini hadi sasa hivi hajaonekana. Kumaanisha vile ako katika kitengo cha polisi, huenda anajiona yeye mwenyewe ako juu ya katiba, ako juu ya sheria, jambo ambalo si la kufurahisha. Na kile ambacho kinaendelea baada ya walinzi kuondolewa kwa jaji huyu ambaye alimhukumia kifungo cha miezi 6, inaonekana ikiwa wewe uko katika kitengo cha polisi haustahili kufuata sheria. Ni jambo ambalo hatulielewi. Lakini Martha Koome, she continued by saying that all the arms of the government function together for the service of Kenyans. We continue to talk to them and restore Mugambi's security immediately. Yaani wanaendelea kuwasiliana, wanaendelea na mazungumzo kuhakikisha kwamba walinzi wa Mugambi wamerejeshwa kazini. Lakini ikiwa tunataka kusongesha taifa letu mbele kimaendeleo, kiuchumi na mengine mengi, lazima tuwe watu ambao tunafuata sheria ambayo tunaheshimu kama Wakenya. Nakumbuka jaji mkuu ambaye alikuwa katika kiti hiki ambacho Martha Koome anashikilia kwa sasa, Justice Maraga, yeye mwenyewe Ni mtu ambaye alikuwa anafuata sheria, hakuwa ananyamazishwa. Kile ambacho ni cha sheria yeye alikuwa anakisema, na tumeona Martha Koome naye akifuata mkondo huo. Lakini penye tumefika, sheria inastahili kufuatwa if at all we want to change the face of this nation Kenya. Lakini nataka kumaliza nikisema hivi, kama Wakenya tuwe na ushirikiano mwema, tuwe na umoja ili tusonge mbele kama Wakenya ambao tuko na heshima, ambao tunatarajia mema kuonekana kwa watu wote kama Wakenya. Ladies and gentlemen, if you are watching but you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe. And once you are done, turn on the notification bell so that you can always receive notifications once I upload any video clip on this YouTube channel. And remember to share our content always. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, please give this video clip a thumbs up, yani a like. Sawa sawa, tukutane katika kanda ambayo itafuata next. Bye bye.